Karibu Pastor.
Amena.
Asante sana. Tunashukuru kabisa kwa siku ya leo, kama vile ndugu yetu alisema, kweli tulikuwa tunafikiri Mama Bushake hataonekana, lakini Mungu anaweza yote, ametuwezesha kumuona na yeye kwa hapa.
Amena. Mm. Amena.
Mungu asifiwe kabisa, na azidi kumtia nguvu, madhaifu ambayo inasalia iondoke kwa jina la Yesu.
Amena. Mm. Amena.
Neno ambalo tutazungumzia leo linapatikana katika Wakorinto wa pili ile sura yake Wakorinto wa pili kabisa,
Mm. Eh.
tafadhali, inapatikana katika tuangalie kwanza katika Petro
Mm.
wa pili ile sura yake ya 3 na mstari wa 3.
Petro wa pili,
Sura yake ya 3 na mstari wake wa 3.
Mm.
tuseme katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amena.
Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe.
Mm. Eh. Mm. Amena.
Amena. Amena.
Mm.
Watu wenye kuzihaki.
Wewe basi.
Hawa watu wenye kuzihaki watakuja kwa siku za mwisho na wanafuata tamaa zao.
Mm.
Na hao watu ndio tuko nao kwa siku hizi. Tuko na watu ambao wanazihaka sana, wanazihaki neno la Mungu. Na hao Paulo anawasema katika Wakorinto wa pili kama ni wajumbe wa shetani.
Mm.
Yaani kuna wajumbe wa Mungu, na Paulo anaendelea kusema kama sisi ni wajumbe wa Kristo.
Mm. Mm.
Sisi wa Kristo tuko wajumbe wa Kristo na kuna wajumbe wa shetani.
Mm.
Sasa hawa ambao Yuda na Petro wanasema hapa, Yuda ile mstari wake wa 4 inasema hawa watu walijiingiza kwa siri.
Mm.
Msomaji kama anaweza kusoma Yuda ana sura 1 na mstari wake wa 4. Usikie jinsi hawa watu walijiingiza kwa siri, wanajiingiza kwa siri kati yetu.
Mm.
Sisi Yuda
Yuda
Mm.
ile sura yake hiyo 1 mstari wa 4.
ni moja tu mstari unasema hivi: kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Mm. Mm. Mm.
Kabisa.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Mm.
Kabisa.
nao humkana yeye aliye pekee yake Mola na Bwana Yesu Kristo.
Mm.
Amen.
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 Hao watu waliingia kwa siri. Kwa siku hizi za mwisho watu wameingizwa, Ibilisi ameingiza watu wengi, shetani ameingiza watu wengi kanisani, wako wengi, na hao wanapatikana katika huduma zote.
Mm. Mm. Mm.
Kuko Wakristo wa kawaida, kuko waimbaji, kuko waombaji, kuko wahubiri, kuko mashemasi, kuko wapasteri, kuko manabii, kuko barevera.
Mm.
Yaani hao kutokuwa warevera wenye wako wazuri, maana hao wote kuna wazuri na wabaya, lakini walio wabaya ndio wanashamiri sasa, na wanabeba watu gisi wanapenda, na wanatumia Biblia ama wanatumia neno la Mungu kwa kujificha, lakini matendo yao ni ya kuangusha watu.
Mm.
Kule kwenye tulikuwa mwa ile kambi yenye tulikuwa, ile fasi moja walikuwa naita kukona.
Mm.
Pale kukona kulikuwa kabiveti kamoya kabara, na kama ungepita pale ile viveti ilishaanza kupiga miziki mule mule, ukipita tu kama uangalie utawaza ni labda ni chumba ya maombi au ni kanisa. Juu utasikia mule wako wanapiga nyimbo mule wako wanapiga nyimbo hizi nyimbo za Injili.
Mm. Mm.
Unasikia mule wako wanapiga Zaidi ile wimbo ya nibebe nibebe nibembeleze nibe, mule wako wanapiga na wako wanacheza na makahaba zenye ziko mule. Sasa kwa ile wimbo nayo banaanza ambia wale babwana yabo, wale barafiki yabo, nibembeleze nibe babo wale banamuke makahaba nabo banaanza ambia wale babwana wenye wako pamoja, ase nibembeleze nibebe. Sasa bakitoka mule banaenda kufanya desordre, lakini yenyewe ilikuwa yenyewe iliwavumisha mule na wanakunywa pombe. Ilikuwa kwanza wimbo ya mwimbaji mkubwa wa Injili ambaye aliimba nibembeleze nibebe. Zamani, ndugu zangu, tuangalie.
Amen.